Bana, uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Trend. Mpenja TV mara zote tumekuwa tukizungumza michezo na leo tunazungumza michezo nikiwa katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam, uwanja ambao umepakana kwa karibu kabisa na uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kushuhudia mazoezi ya timu ya Singida Big Stars kutokea kule Singida, ambapo wana mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba siku ya Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada, Mpenja TV hatuna kazi ndogo, tumefika hapa kuhakikisha tunapata mazoezi yao ili kukuletea wewe mwana michezo. Nikwambie kwanza habari za Silent Ocean. Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka Marekani, Dubai, China pamoja na Uturuki, tena ndani ya siku chache tu mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia nazo habari njema za KFA Security, mabingwa kwelikweli ulinzi hapa nchini Tanzania. Yaani kama unataka usalama wa ofisi, mashule, nyumbani, binafsi, chochote kile, wewe wasiliana na KFA Security. Wanapatikana pia pale Instagram kwa jina moja la K4S Security. Hogopa matapeli. Tuone tukashuhudia namna ambavyo Singida Big Stars inafanya mazoezi yake ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba siku ya Ijumaa hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wilvin, tuone tukawaonyeshe. Na mwanamichezo, kama ambavyo nimekuambia hapo awali, haya ni mazoezi ya timu ya Singida Big Stars hapa katika uwanja wa Uhuru, na tunategemea kushuhudia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club siku ya Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale majira ya saa 1 kamili jioni. Haya ni mazoezi ya kupashapasha misuli kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa sawa kwa ajili ya mchezo huo. Naona hapa Ibrahim Ajib Migomba ana baraka kweli kweli. Namuona pia Medi Kagere Terminator akiwa na jezi ya Singida Big Stars akifanya mazoezi hapa, lakini pia namuona nyota Hamis Jocelyn Tambwe. Hamis Jocelyn Tambwe akiwa ni miongoni mwa nyota ambao wanaitumikia klabu ya Singida Big Stars. Serge Pascal Wawa pia yuko hapa, anaonekana pia Said Hamis Ndemla akiwa ni miongoni mwa nyota ambao wanaendelea kukipasha pasha hapa. Namuona pia Francis Kazadi Kasengu akiwa anaendelea kupasha pasha hapa. Bruno Gomes Barroso anaonekana pia nyota wa Kibrazili huyu ambaye amefanya vizuri kweli kweli tangu ajiunge na klabu hii ya Singida Big Stars. Tunashuhudia katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Azam FC pale katika uwanja wa CCM Liti aliweza kufunga goli la 1-1. Huyo hapo mtazame, nyota wa Kibrazil wenyewe wanamuita kiungo fundi Bruno Barroso Gomes. Francis Kazadi Kasengu, Pasco Seji Wawa, Hamis Jocelyn Tambwe. Atazama namna ambavyo amesimama, mguu mmoja ameweka juu ya mpira. Hapa ni katika mazoezi ya mapema kabisa asubuhi ya leo. Nikukumbusha katika mchezo wa mwisho ambao walicheza, mchezo katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Simba pale katika uwanja wa CCM Liti. Mchezo ule ulimalizika kwa goli 1-1, kwa maana ya sare ya goli 1-1. Goli la Singida Big Stars likifungwa na Deus David Kaseke, lakini pia goli ambalo lilifungwa na Singida Big Stars, goli ambalo lilikuja kusawazishwa na Simba Sports Club lilifungwa na Peter Banda, ambapo katika mechi ile ndio alipata majeraha ambayo alimweka nje kwa muda mrefu, lakini hivi sasa tunashuhudia Peter Banda akiwa anaendelea na mazoezi na timu yake. Je, atapata nafasi kwenye mchezo huo? Tazama mazoezi haya mwanamichezo, mazoezi ya Singida Big Stars. Kocha mkuu wa timu hii akiwa ni Hans van der Pluijm, kocha ambaye kwa muda mrefu ama kocha ambaye ana historia kubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans baada ya kuwapatia vikombe vya ligi kuu. Lakini pia kocha msaidizi ndani ya klabu hii ya Singida Big Stars ni Matias Lule, na yeye anaonekana akiwa anasimamia kwa karibu kabisa mazoezi haya. Licha ya kuwa na hao nyota wengine ambao nimekutajia, anaonekana pia Nickson Kibabage, nyota ambaye alikuwa KMC akaelekea Mtibwa Sugar, sasa hivi anaitumikia kikosi cha Singida Big Stars. Sio Kibabage tu, wamefanya sajili ya katika hili dirisha dogo. Kelvin Nashon Naftali Kabla ya kuja kujiunga na Singida Big Stars alikuwa akicheza katika timu ile ya Geita Gold. Wachezaji nyota ni wengi kwelikweli ndani ya klabu hii ya Singida Big Stars. Wanaye fundi kwelikweli wa mpira wenyewe wanamuita Yusuf Kagoma. Huyo hapo mwamba, huyo hapo, huyo Yusuf Kagoma. Tazama okay, mazoezi ya namna hiyo. Mpaka hivi sasa naweza nikakutajia msimamo wa ligi kuu. Nafasi ya kwanza yuko Young Africans, nafasi ya pili yuko Simba Sports Club, nafasi ya tatu yuko Azam FC akiwa na alama 43, lakini pia Singida Big Stars akiwa na alama 43, lakini wakiwa na tofauti ya magoli. Vita ni kubwa kwelikweli katika nafasi ya pili na tatu haswa na ya kwanza pia, kwa maana ya wale ambao wanatamani kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Young Africans akiwa kinara kwa alama tofauti ya alama 6 na ambaye anamfuatia, huku Azam FC akiwa amefungana alama na nyota hawa wa Singida Big Stars. Na nikukumbusha timu ya hapo awali ilikuwa ikifahamika kwa jina la Singida United, sasa hivi wamebadilisha jina na kuwa Singida Big Stars. Na hawa ni wanafainali wa Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar kwa msimu huu, ambapo walifika mpaka hatua ya fainali na wakaweza kufungwa na Mlandege kwa jumla ya magoli 2-0. Kikosi kimekamilika kweli kweli. Tutakuwa na mchezo gani katika hiyo siku ya Ijumaa pale, ukizingatia ni michezo ya duru la pili, wenyewe wanasema duru la lala kwa buriani. Nataka nikwambie pia ukiwa unaendelea kutazama mazoezi haya kuhusiana na habari nzuri nzuri za Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Nazo pia habari nzuri za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za hawa Singida Big Stars, kwamba kama unataka jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars basi fika pale Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi hizo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.